Ya Kenya Dr. William Samoei Ruto ambaye pia ni mwenyekiti wa Summit ya Afrika Mashariki ya marais wote. Mheshimiwa Spika wa EALA, Mheshimiwa Secretary General wa East African Community mama kutoka Kenya Veronica Nduva, waheshimiwa spika wote ambao wamekuja na wamezungumza hapa, waheshimiwa mawaziri kutoka nchi za Afrika Mashariki na wale wa hapa nyumbani, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa vyama vya wafanyakazi Francis Atwoli ambaye amekuja kujumuika nasi hapa, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wananchi, leo ni siku ya furaha kubwa sana kwetu sisi wa Kenya kwa kuwa waandalizi wa michezo ya Afrika Mashariki. Tumeingia hapa Mombasa jana, Mombasa muji wa raha. Tulikuja kutoka Nairobi tukutumia train ya SGR na wabunge karibu wote walioko hapa wa Kenya. Na leo hii Mheshimiwa Rais umekuja kutupa kielezo ya nguvu yako kuona kwamba Afrika Mashariki inaendelea kuungana. Kazi ya wabunge ni kutekeleza yale mnayofanya kama summit, kuiweka iwe sheria ya kusaidia jumuiya yetu. Na sisi tulio katika uongozi wa mabunge tunataka kuhakikishia kwamba yeyote yale mtapitisha mkileta bunge, tutawashauri wabunge wetu pia wapitishe ili Afrika Mashariki iendelee kuungana. Tukiwa hapa leo tunajivunia lugha yetu ya Kiswahili. Hata hawa ndugu zetu Warundi ambao wameongea hapa Kifaransa hawaelewi Kizungu, lakini Kiswahili wanakielewa. Ukienda kwa Wakongomani wanaelewa Kiswahili. Ile tutafanya Mheshimiwa Rais ni tuanze kupeleka walimu wetu wa Kiswahili Somalia, pia wasaidie nchi ya Somalia ihamasishwe kwa Kiswahili ili iendelee kuwa lugha yetu ya Afrika Mashariki vile ilivyo lugha ya kipekee ya Afrika ambayo inatumika katika African Union as an official language. Nikimalizia, ili nimuite rais wetu, jambo rais ambalo ndugu mama spika wa Uganda amesema, kongamano la maspika wa Afrika Mashariki ambalo mwenyekiti wao ni mimi, tumeomba ya kwamba Bureau ya Speakers iwe one of the recognized organs of the East African Community to make it easy for translation and legislation and implementation of the policies that you pass as the summit. Na hiyo nafikiri haitakuwa jambo ngumu. Katibu mkuu yuko hapa, wale mawaziri, mama school, ukienda huko Arusha, hiyo ndio ujumbe yetu tunakutuma kama wana Kenya na wana Afrika Mashariki. Mwisho kabisa, hii michezo ni michezo ya kuleta viongozi pamoja. Kuna wale watashinda, kuna wale hawatashinda. Lakini la muhimu ni kwamba tumekuja pamoja kama jamii na familia ya Afrika Mashariki. Hata ukirudi nyumbani bila kikombe cha kushinda hapa, utarudi na urafiki kutoka hapa. Utakuwa umekutana na Wakenya, umekutana na Watanzania na Warundi na Wakongomani na kila jamii ambazo zimekuja hapa ili kushiriki katika hii michezo. Kwa hivyo tunajivunia sana kama Wakenya. Waacha ni washukuru wale ambao wametusaidia kufika hapa tumefika. Gavana wa Mombasa Mheshimiwa Nassir amejitokeza, amekuwa mstari wa mbele kila siku kwa simu na kwa kiwanja kuhakikisha tumefika hapa tumefika. Mheshimiwa Davis Chirchir, waziri wetu wa uchukuzi na barabara, Sijui kama yuko hapa. Alihamisha ofisi yake kwa wiki 2 zilizopita, amekuwa hapa Mombasa kuhakikisha ya kwamba Kenya inatoa kielelezo as a premium center for organizing international events. Na tukienda Mbaraki Club kule kucheza mpira, mtaona ile kazi imefanywa huko. Wabunge wetu wa Mombasa, Mama Mishi, Mama Zamzam, Bwana Machele na wengine wote ambao niliwatuma kila wiki wakiongozwa na Mheshimiwa Osoro, Chief Whip, na Kawaya kuja Mombasa twice a week kuangalia ya kwamba facilities zinakuwa sawa sawa. Mheshimiwa Rais, vile tunaongea, Gavana wa Mombasa ameniambia hoteli zote zimejaa. Uchumi wa Mombasa utapanda na ushuru utaongezeka na kazi ifanyiwe wananchi ili nao pia wafurahie kuwa kwetu hapa. Sasa ni nafasi yangu ya kipekee kumwalika Mheshimiwa Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya, Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto, mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, mwanaspoti number one, ambaye amekuja kujoin timu yetu hapa leo as we struggle to widen, deepen and tighten the community.
Asante sana Bwana Spika. Let me request all of us to take our seats. Thank you very much.